Sikutaki.
Nakupenda.
Sikutaki tena.
Baby, I love you.
I hate you.
I love you.
I hate you.
I love you.
I hate you so much right now.
Hukumu ya kesi ya rappers Soggy Doggy Anter na Dataz dhidi ya kampuni ya runinga nchini Marekani Home Box Office ama HBO imesomwa leo katika Mahakama Kuu ya Tanzania na wasanii hao wameshinda kesi. Wasanii hao wakiwakilishwa na kampuni ya Malkel Advocates walifungua kesi hiyo mahakamani hapo mwaka 2021 wakidai kuwa HBO ilitumia wimbo wao Sikutaki Tena kwenye filamu yao ya Sometimes in April iliyochezwa na star Idris Elba bila ruhusa au makubaliano na wasanii hao. Hatimaye Ijumaa hii wasanii hao wamepewa ushindi kwa kazi yao kuibwa na HBO na wametakiwa kuwalipa zaidi ya shilingi milioni 700 na bado wakiwa na nafasi ya kukata rufaa. Sikutaki Tena ni wimbo ulioimbwa na Dataz akimshirikisha Soggy Doggy na ulitoka mwanzoni mwa mwaka 2000 ukirekodiwa katika studio za Soundcrafters chini ya mtayarishaji Enrico. Wasanii hao wameshukuru mahakama kwa kuona wanastahili haki na wameomba wasanii kutochukulia poa kazi zao. Sasa tukipata muda tazungumza na Soggy Doggy kuhusiana na hukumu hii, lakini ni ushindi huu ambapo sasa HBO itatakiwa kuwalipa zaidi ya shilingi milioni 700 kutokana na kutumia kazi yao. Sometimes in April ni filamu ya mwaka 2005 ambayo iliangalia vita vya Wahutu na Watusi nchini Rwanda ambavyo vilisababisha mauaji ya kimbari, zaidi ya watu 800,000 waliuawa. Kwa hiyo Idris Elba pamoja na waigizaji wengine sasa wameigiza baadhi ya visa ambavyo vilitokea katika vita hivyo na mauaji hayo yaliyotokea.
Uliponitaka ulisema ninakupenda sana, huna lolote, kumbe unanidanganya bwana. Sikutaki tena.
Baby, I love you.
I hate you.
I love you.
I hate you.
I love you.
I hate you so much right now.
Nakupenda.
Sikutaki.
Nakupenda.
Sikutaki.
Nakupenda.
Sikutaki tena.
Mwezi Disemba 2024 katika jiji la Arusha. Karibu jijini Arusha, jiji pekee la kitalii Afrika lililopewa hadhi ya nyota 5, kuwa mwenyeji wa hafla ya Kizimkazi Utalii Awards. Kizimkazi Utalii Awards 2024. Tutumie nishati safi ya kupikia kwa afya bora na kulinda mazingira. Kizimkazi, fahari yetu.